Kisha tutakaa kimya in minute, dakika moja ya kimya, in minute de silence. Baada ya hapo tutashangilia kabisa kwa kulipokea neno mpaka walio nje huko wajiulize Edeni kuna nini? Bwana asifiwe sana. In minute de silence.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe mara tena. Bwana asifiwe sana. Sema amen ya shindo sana. Sema amen ya bien.
Amen.
Tunashukuru serikali ya mbingu ambayo imetusaidia tena siku ya leo tuweze kusimama kwenye madhabahu yake matakatifu.
Amen.
Tunasema jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu aliyetuchagua na kututia katika kampuni hii ni Mungu mwema. Tunampenda Mungu maana yeye amefanya tena leo tuone mambo makubwa, mambo makubwa ya kuonekana kwenye madhabahu hii matakatifu.
Amen.
Wandugu wengi ni wageni hapa
Ambiri ndithu alendo.
na wanaweza kujiuliza ule mzee anayehubiri pale ni nani?
Ndithu mukhoza kukhala ndi mafunso amene ayimirira paja ndi ndani?
Mie naitwa Mchungaji Valeri Kasindi,
Ye ndi Abusa Valeri Kasindi.
nampenda Mungu sana na niko miongoni mwa wale ambao wanatarajia siku moja kumuona mbingu.
Amen. Alipo mugulu mwa anthu aja amene akufuna aone Mulungu.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Atupige ngumi mohewa, hapana, lakini tunapiga mbii, tunapiga ngumi na shabaha, siku moja tumuone Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi leo ni siku kuu ambayo Mungu ametupatia,
Lero ndi tsiku lalikulu amene Mulungu anatipasa,
ambayo Mungu anataka kufanya mambo makubwa katika maisha yako.
amene Mulungu akufuna achite zazikulu pa moyo wanu.
Maana mwezi huu wa saba
Chifukwa kwa mwezi uno
Mungu anapanga kufanya mambo makubwa.
Mulungu apanga ndithu kupanga zinthu zazikulu.
Kwa wiki mbili hizi ambazo zinabaki mwezi wa saba kumalizika,
Pa sabata ziwiri zimene zasala,
serikali ya mbingu katika kanisa la Edeni inapanga kufanya mambo makubwa.
ufumu wakumwamba ndithu wapanga kuti uchite zinthu zazikulu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakuwa na maombi makubwa sehemu mahali hapa,
Apapa tikhala ndithu na mapemphero.
na hayo maombi yatakamata siku 21.
Mapemphero amenewo azatenga masiku 21.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana ningehitaji kila mmoja afate vizuri siku ya leo, apate mwelekeo wa maombi.
Ndi chifukwa ndikupempha aliyense amve bwinobwino zimene tizakambirana pano.
Ninajua kuna wenzetu ambao wako nje wanatufuatilia kwa wakati huu, nao wawe chonjo kabisa ili wafuatilie introduction ya mambo yatakayofanyika katika maombi ya wiki siku 21.
Alipo anzathu amene alikunja ndithu akutisatakira kumva mawu awa kapena uthenga awu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na maombi ambayo tutafanya,
Mapemphero amene tizapanga,
maombi iko na tema ya kwamba
mawu ake kunena kuti
Maombi ya kuondoa chukizo la uharibifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maombi ya kuondoa chukizo la uharibifu.
Amen.
Hayo ni maombi makubwa ambayo tutayafanya, ambayo utayafanya kwa wiki hizi tatu ambazo tutakuwa mahali hapa.
Amene azankhala mapemphero amene inu uzapanga pa sabata zimenezi.
Acha tusome kitabu cha Marko
Tikaone mu buku la Amaliko
13:14.
14:13.
13:14. 13:14.
13:14.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura 13 na mstari wa 14 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Lakini mlionapo
Lakini mlionapo
chukizo la uharibifu likisimama
chukizo la uharibifu likisimama
pasipo lipasa,
pasipo lipasa,
asomaye na afahamu,
asomaye na afahamu.
ndipo walio katika Uyahudi
Watu walio Uyahudi
na wakimbilie mlimani. Amen.
na wakimbilie mlimani. Amen.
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 Chukizo la uharibifu.
Amen.
Ninapenda kufungula kidogo, labda ukiuliza pastor anasema tutaomba juu ya chukizo la uharibifu ni kitu gani? Tutaombea jambo gani?
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Maandiko haya,
Twende baba.
yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema amen ya bien. Sema amen ya shilo sana. Chukizo hili ambalo limesemwa mahali hapa ni chukizo ambalo limeandikwa ndani ya kitabu cha Daniel. Ni chukizo ambalo linazungumza juu ya Antikriste kuja duniani. Wakati Antikriste, wakati Yesu Kristo atakapochukua kanisa, huyu Antikriste atakuya kukaa hapa duniani, ambalo inaitwa ni chukizo la uharibifu. Na hiyo inasemeka na wanateolojia, wanasoma, wasomaji wa Biblia wanasema chukizo la uharibifu ni yule mwovu ambaye atakwenda kusimama mahali patakatifu.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu ametuingiza tena kindani ndani sana, akasema katika maombi haya tuombe juu ya chukizo la uharibifu.
Amen.
Biblia inasema hivi,
Ndio.
unapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali ambapo alistahili kusimama, kukaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma kwanza pale tena kidogo.
Ndio.
Soma tena pale.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mlionapo
Lakini mlionapo
chukizo la uharibifu likisimama pasipo lipasa,
chukizo la uharibifu linasimama mahali pasipo lisipostahili kusimama,
asomaye na afahamu,
asomaye na aweze kufahamu.
ndipo walio katika Uyahudi
Watu walio Uyahudi
na wakimbilie milimani. Amen.
wakimbilie mlimani. Amen.
Amen.
Acha tuone chukizo la uharibifu ni kitu gani
Amen.
kwa maisha yetu ya kiroho. Tunatoka kuzungumza juu ya Antichrist, hatutaongea juu ya Antichrist, lakini tutazungumza kwa maisha yetu ya kibinafsi.
Amen.
Chukizo la uharibifu ni kitu gani ambapo Biblia inasema unapoliona chukizo la uharibifu linasimama mahali ambapo alistahili kusimama, wewe ufanye hatua, ukimbilie mlimani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Chukizo la uharibifu
Ndio.
ni jambo kubwa linaloleta kero.
Oh yes.
Ni kitu ambacho Ndani ya maisha yako ambacho unakiishi kinaleta kero, kinakukwaza, ni kitu ambacho kinasimama mahali ambapo hakistahili kusimama. Ni jambo linastahili ambalo linakaa, lakini linapokaa, lakini wewe unakwazika na jambo hilo. Sema amen, amen.
Amen.
Ni jambo ambalo linaleta huzuni unapolikumbuka, unapoliwaza, linakukosesha amani. Ni jambo ambalo mara inakukasirisha. Unapoliona, unapolikumbuka, unapoliwaza, unakwazika. Hiki kitu mbona kinasimama hapa na hakistahili kusimama hapa? Hiyo ndio chukizo la uharibifu. Ni kitu ambacho kinakunyima raha. Unapokumbuka tu unasema unakosa amani, unatembea, unakula lakini unakosa amani.
Oh yes.
Chukizo la uharibifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoliona moyo unajaa huzuni. Ni kwa mfano unaona kitu hiki kiko hapa, lakini hiki kitu hakistahili kukaa hapa, lakini mie sina nguvu ya kukiondoa kikae mahali ambapo inastahili kukaa. Nataka hiki kikae hapa, lakini kinakaa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu kinakuletea kero, kinakukwaza, kinakunyima raha, hauna burudani ndani yako, hauna amani.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba unapoliona ile chukizo la uharibifu linasimama mahali ambapo alistahili kusimama ndani ya maisha yako, wewe fanya nini?
Ndio.
Ukimbilie wapi?
Mlimani.
Mlimani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema chukizo la uharibifu.
Chukizo la uharibifu.
Haujasema bado.
Oh yes.
Chukizo la uharibifu.
Chukizo la uharibifu.
Kuna chukizo la uharibifu ambalo linasimama katika maisha yako, ambayo inasimama ndani ya familia yako, ambayo inasimama ndani ya ndoa yako, ambayo inasimama ndani ya mwili wako, linaleta, linakukwaza.
Oh yes.
Hata unatembea, unavaa vizuri, unakuja kanisani, lakini nasukumbuka tu nasema unakosa amani.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na hilo ndio tutakimbilia mlimani.
Ndio.
Mungu, mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wake wapatishwe wema, waishi na amani.
Amen. Yes. Amen. Ndio.
Shetani ndio analeta machukizo za uharibifu ndani ya maisha ya watu.
Oh. Ndio.
Anakuletea kishida kimoja kinasimama pale, hata ndoa yako unakiona kitu, unaona mwenzako, kumbe ndani yake kuna chukizo linajificha ndani yake.
Oh yes.
Kama ni mwanaume, chukizo linaingia, unafika kanisani, unarudia kunyumba, linasimama pale.
Ndio. Oh yes.
Nasema wewe ulitoa sadaka juu ya nini? Hizi franga zangu zilikuwa za kutoa sadaka kweli?
Huruma.
Chukizo linasimama.
Amen.
Ulikuwa hapa tulicheza, tunacheza, tunafika kunyumba, mambo inabadilika.
Ndio.
Chukizo la uharibifu.
Ndio.
Na hilo haliwezi kung'oleka kwa manunguniko na mafadhaiko.
Oh yes.
Haliwezi kung'oleka kama we haukujitoa kujiingiza ndani ya maombi ya kindani kabisa, ili mambo iweze kufanya nini?
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kupinduka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na maombi ya kuweza kuomba kupindua chukizo la uharibifu.
Oh yes.
Amen.
Imeweza kusimama ndani ya watoto.
Ndio.
Tabia ambayo inasimama inakukwaza, inakukera.
Ndio.
Unasema hivi lakini mtoto anaenda huku.
Oh yes.
Wewe baba unataka umkeuke akuwe hivi, lakini yeye anaenda huku.
Ndio. Oh yes.
Chukizo la uharibifu linasimama ndani ya familia.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Chukizo zote tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Inasimama.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Acha tusome andiko lingine hapa.
Ndio.
Tusome mtumishi wa Mungu ambaye alimtumikia Mungu na chukizo la uharibifu likasimama, likamharibu, likaharibu maisha yake. Akawa ndani ya dhiki, japokuwa alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mfalme, lakini chukizo la uharibifu lilisimama.
Oh yes.
Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 19 mstari wa 14.
16. Wafalme wa Pili 19 14 16. Na unaweza kusoma hata nyumbani, kusoma historia yote. Wengine wanaweza andika hapo kitabu cha Isaya 37 14 mpaka 17 mpaka na kuendelea. Lakini acha tusome Wafalme wa Pili 19 14 16. Tusome kwa haraka.
Amen.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura 19 mstari wa 14 hadi 15 katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Basi Hezekia akaupokea waraka.
Basi soma polepole mama.
Basi Hezekia
Basi Hezekia
akaupokea waraka
akaupokea nyaraka
katika mikono ya wale wajumbe,
katika mikono ya wale wajumbe, akausoma.
akausoma. Kisha Hezekia akapanda
Kisha Hezekia akapanda
akaingia katika nyumba ya Bwana,
akaingia katika nyumba ya Bwana,
akaukunjua mbele za Bwana.
akaikunjua mbele za Bwana.
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe Bwana,
akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe naam, wewe pekee yako
wewe peke yako Bwana
ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
ndiyo Mungu wa falme zote za dunia.
Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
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 Amen, amen.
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 Hiyo ni habari ya mfalme Hezekia. Yawezekana hawezi kuelewa, lakini ukisoma chapter yote mwanzo mpaka mwisho unaweza kuelewa.
Ndio. Amen.
Lakini juu ya muda tumesoma hapo tu kidogo.
Oh.
Acha nijaribu kufungua mtumishi wa Mungu. Hezekia alikuwa mtumishi wa Mungu, tena alikuwa mfalme wa Israeli, wa Uyahudi.
Amen. Oh yes. Amen.
Kulitokea mfalme mwingine ambaye anaitwa mfalme Senakeribu.
Yes.
Huyu mfalme alikuwa mfalme wa Ashuru. Kama tukisema Ashuru kwa leo, tunasema Iraq, tunasema Syria, tunasema na Turki.
Ndio. Ndio.
Hii yote ndio ilikuwa nchi moja, Iraq, Syria na Uturuki.
Yes.
Ilikuwa ufalme mmoja. Na huyu mfalme aliitwa Senakeribu.
Amen.
Akaanza kuanza kuteka mingine ingine kuingiza nchi yake, kama jinsi nchi yetu ya Kongo inavyovamiwa leo. Hawa wanasimama anataka kukamata sehemu nyingine. Mfalme naye Senakeribu naye akasimama, mfalme wa Ashuru, akaanza kuteka mingine, akaanza kuiteka na anafika anapiga vita, anaingiza ule ufalme katika ufalme wake. Biblia ilisema aliteka falme zote, na alikuwa akifanya, akiteka ufalme, anakamata ule mfalme anamfunga, na anakamata miungu yote anaiteketeza kwa moto. Na akaanza kuingia kwa taifa la Mungu, akaingia Samaria ambao kulikuwa kabila 10 za Israeli, akateka, akakamata mateka wafalme wote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndipo sasa hapa akaandika barua, kukabakia ufalme wa Yuda tu ambao unaongozwa na mtumishi wa Mungu Hezekia.
Amen.
Anateka sehemu zote, kunabakia tu taifa la Mungu. Akakamata barua akaandika. Kulikuwa sekretari wake ambaye anaitwa Rabshake, akaandika nyaraka ya kumdharau Mungu, akamwandikia Hezekia, wewe je, unapita wafalme ambao ni mimi mfalme wa Ashuru nimeweza kuwaua na nimeweza kuwakamata?
Yes. Oh yes.
Hauna Mungu, Mungu wako mtamkamata. Akadharau Mungu, akadharau mtumishi wa Mungu Hezekia. Na ile barua ikaja mpaka Yerusalemu Ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anakaa. Akafika na ujumbe. Ujumbe ukafika kwa mfalme. Na kabla haujafika kwa mfalme ujumbe mwenyewe, huyu Rabshake akaanza kuhutubia mwingine. Msidanganyike, huyu mfalme wenu anawadanganya. Yeye hana nguvu kushinda mfalme wetu. Nyie wote kama hamkukubali mtatekwa mateka. Mashamba zenu zitaporwa, mali zenu zitakamatwa. Hana Mungu, hakuna Mungu anaweza hesabia. Mfalme wetu Senakeribu alikamata mfalme fulani akamfanya hivi na miungu yake ambayo ilikuwa miungu mikubwa, lakini mfalme wetu alimkamata.
Ndio. Oh yes.
Je, huyu wenu atakuwa nini? Akasema mwingine, akasema tangazo, tangazo, tangazo. Ndio barua ikaja mpaka kwa mfalme.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen. Amen.
Umetumiwa barua na mapepo na shetani ya kwamba haitawezekana, havitafanyika.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Wewe miaka ishapita, hautaolewa. Yeye wewe hautazalaka. Barua imetumwa, matangazo zimesema kwamba ule havitawezekana tena.
Ndio.
Lakini kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana.
Amen.
Sema hakuna jambo lisilowezekana. Hakuna jambo lisilowezekana.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Ndio mfalme, barua ikafika kwa mfalme. Mfalme akasema, leo ni siku ya dhiki kuu ambayo inafanana na mwanamke anayekuwa mjamzito lakini anataka kujifungua lakini hana nguvu tena za kuzaa. Mfalme akaishiwa, kaita watu wake, akawatuma kwa nabii Isaya. Mwende basi kwa Isaya huko aseme na Mungu wake, hakuna jinsi, nchi yetu inataka kutekwa. Chukizo la uharibifu likasimama kwa mfalme Hezekia.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndiposa Hezekia akakaa ndani ya nyumba yake akasema, havitawezekana.
Ndio. Oh yes.
Mbona sisi tuko na Mungu, Mungu wetu wa Israeli, Mungu wa miungu yote, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anafanya mambo makubwa, ambaye ni akasema hapana, acha niende ndani ya nyumba ya Bwana.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Akakamata barua akasema, acha niende kwenye ikulu ya mbingu sasa.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Barua yako nayo unakamata barua yako, matatizo yako unaenda kukamata mpaka bashangazi huko Malawi, panaendaka kumamuzi huko.
Ndio. Yes. Oh yes.
Ye bandugu bageni huko kuko mamizi, kuko bafuma, sema ye we kupata hivi, kupata Ulaya hapa, ye mpaka kwenda kule kuonana na wale bafumu. Barua inaandikwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tuna Bwana wa mabwana ambaye kwake hakuna jambo lisilowezekana.
Ndio. Amen. Amen.
Kakamata barua madhabahuni pa Bwana, akaleta barua akaisoma mbele ya madhabahu ya Bwana.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio.
Yesu Kristo, angekuwa ni wewe ungesemaje? Ungesema basi nasarenda. Basha hesabu bafalme na bafalme. Baraba, sitaweza. Lakini mfalme Hezekia akasema tuna Mungu wa kweli.
Ndio. Amen.
Akakamata mashtaka yake, yale mashtaka, yale makashfu ambayo alitukana Mungu wa Israeli, akaileta akaiweka kwenye nyumba ya Bwana, mbele ya madhabahu ya Bwana.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Akasema, Bwana sina nguvu, soma.
Oh yes. Amen.
Basha kutukana, bana kudharau, banasema si hatuna Mungu, banasema wewe Mungu hawezi kitu, wewe ni Mungu na macho hauonake, una nguvu lakini hauna nguvu za kupiga vita.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Akasema Bwana Yesu atusaidie sana, Bwana atusaidie sana.
Oh yes. Amen. Amen.
Mbingu ikasema, kaambia Hezekia, acha, utaona jinsi ni Mungu wa mbinguni anaandaa majeshi na vikosi na vikosi, anaviandaa, hakuje kushambulia.
Ndio. Amen.
Mbingu ikashusha malaika kutoka kumbingu.
Amen.
Intervention rapide.
Yenye haikwake na passport ikashuka kutoka mbinguni, yenye haiombake visa, yenye haiombake audience, ikaingia mkikosi cha Waashuru.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Biblia inasema watu 185,000, 185,000, maaskari makomando wote malaika kawaua.
Mile. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Acha Bwana wa mabwana awe maadui zako katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Wateketezwe wenye wanakuhangaisha usiku na mchana, wanalala vikao kwa ajili yako, wanafunga mambo yako, wanafunga baraka zako.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Kufa na wafe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Walipoamka asubuhi, biko wanaona penye balikuwa kumipaka ya Yuda kuona ni mamaiti tu, mashada kwamba zinabakia azopeke pale.
Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wanaona tu ni mafarasi zinabakia tu pale, zile siku zinalia, hazina mchungaji, makomando watu wanalala chini.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Bwana wa mabwana ndio komanda wa majeshi, ambaye iko juu ya yote, ambaye iko ndani ya yote.
Amen. Amen. Amen.
Tunasema juu ya chukizo la uharibifu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu aliona chukizo limesimama, sina mahali pa kukimbilia, acha nikimbilie kwenye madhabahu.
Ndio. Oh yes. Amen.
Wiki hizi tatu tutakimbilia kwenye madhabahu hii.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Chukizo lenye linakusumbua, lenye linasumbua maisha yako, lenye linasumbua familia yako, lenye linasumbua kila kitu chako chote, chenye unajua hiki kitu kikitoka au kikiisha, na amini nitakuwa na amani.
Ndio. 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 Oh yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kuna mambo nani mwenye hana hitaji hapa?
Hakuna.
Hakuna.
Oh yes.
Kila mtoto mdogo yuko na hitaji.
Oh yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na nani yuko na hitaji?
Ndio.
Mungu ametupatia bonus ya wiki 3 tutakuwa hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
3 semaines, 21 jours tutakuwa hapa.
Ndio.
Na hiyo maombi itakuwa maombi yenye iko tofauti.
Ndio. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maombi, unaweza kujiuliza maombi ya kuondoa chukizo la uharibifu ni maombi gani?
Oh yes.
Hiyo ni maombi ambayo inaitwa ni maombi ya revolt.
Amen.
Kusema hata hiki kitu hiki mpaka kitoke, mpaka kiishe, ili niwe na amani.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu limepewa uwezo.
Ndio.
Jina la Yesu Kristo lina nguvu.
Ndio.
Jina la Yesu Kristo lina mamlaka ya ajabu mbinguni na duniani.
Amen. Ndio.
Litajwapo hilo jina, mambo makubwa yanatendeka, ishara zinafanyika.
Ndio. Amen. Amen.
Ni maombi inaitwa, ni maombi ya kupindua mambo.
Ya kuondoa chuki. Amen.
Nataka kitu hiki kama hakika ulifanya na Hezekia, nataka jambo hili lipinduliwe.
Oh. Ndio. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wanaweza tembea, lakini anatembea na chukizo la uharibifu, liko ndani ya mwili, pengine liko ndani ya kizazi.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inasimama, iko pale, ni chukizo la uharibifu ambalo limewekwa na ulimwengu wa giza.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Wanasema huyu hatapata mtoto.
Amen.
Mbegu za uzazi zinaingia, lakini chukizo la uharibifu limefanya zinameza.
Oh yes.
Linawekwa tu.
Ndio.
Unakazeka mweka miguu wazi hivi. Kakeni kalikuwa na mayele, kakatia kakakutia chukizo. Akakusoma hata. Haya pandaka hata gari, haya pandaka hata vyo. Lakini sababu alikalamuka tu.
Ndio. Oh yes.
Anakabila chukizo la uharibifu natia kwa ndani ya tumbo yako.
Yes.
Unapata mbegu za uzazi. Chukizo linafanya ina meza. Lakini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Yesu Kristo. Amen.
Mungu atapindua.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mwingine anakukamukia tu.
Ndio.
Uko hapa dossier yako haiendake mbele, haiendake. Bado kalamukia tu.
Oh. Ndio.
Dossier yako inakuwa pale pale.
Hapa wanakuja wanapita, wewe uko pale pale. Mwenye alikuja hapa jana jana anapita, wewe uko pale pale. Chukizo la nini? La uharibifu. Limefanywa na ujanja wa shetani.
Ndio.
Pengine magonjwa yenye hautafahamu kama ni magonjwa gani. Uko tu lakini ni mwiba tu ndani ya mwili, ni chukizo.
Oh yes.
Kiuno kinanitesaka hiki ya inakutesaka. Si wanakutia chura hapa kukino, hapa kukiuno.
Ndio.
Ni unakula madawa, una chukizo linafanya nini?
Oh yes.
Linasimama pale pale.
Amen.
Lakini Bwana akasema, watumishi wangu waendeni, unitafute muda wa siku 21 ili niweze kuondoa chukizo la uharibifu kwa kila mmoja.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Tunataka kumaliza.
Ndio.
Acha nipane mwelekeo wa maombi haya.
Oh yes.
Maombi haya imepangwa muda wa wiki 3.
Yes.
Wiki hii ambayo tunaanza kesho, tutaanza na chaîne de prière. Maombi ya mavikundi.
Ndio.
Kikundi cha kwanza tunaanza na 6h, kikundi cha pili, kikundi cha tatu mpaka jioni 18h.
Amen.
Watumishi wa Mungu wamepanga.
Yes.
Na unajua kama kuna mpangilio ambao umepangwa, ujue ni mbingu inapanga.
Ndio. Amen.
Acha niwaambie, mkuwe very careful.
Yes. Oh yes.
Kuna kila kikundi kinasimamiwa na mtumishi wa Mungu. Na huyo mtumishi wa Mungu ni malaika wa Mungu. Liste zitakaposomwa hapa, unajikuta huko kikundi cha kama ni kenze, na hiyo kenze hauna muda. Linganisha chukizo lako na muda tu wa saa moja kuacha kwanza na kuya kanisani.
Oh yes.
Roho Mtakatifu alituambia hivi, kwa hii maombi hataki mzaha.
Ndio. Oh yes. Amen.
Ukipangwa kuzamu kama itakuwa ya 12, maana jina lako limeorozeshwa kwa ile zamu ya 12.
Ndio. Amen.
Usiseme 12 nitakuwa kwa niko napiga, niende kwanza kuzamu ya asubuhi. Utakuya hautapata kitu.
Amen.
Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kuliko dhabihu. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ile zamu yako yenyewe utasikia utii ile zamu yako.
Ndio. Amen.
Kama kutakuwa cha kushenji, unaweza kuonana na watumishi wa Mungu, labda huko mtu wa kazi. Unaona na watumishi wa Mungu hapa, wenyewe watakuelekeza ndio vile. Utawaona labda sijui kama ni mwanafunzi, kama ni mwalimu, utakuja kumuona. Lakini watumishi wa Mungu wataona namna gani ya kuweza kukujibu na kukutia mkundi ambalo Roho Mtakatifu atakao waongoza.
Amen.
Kuna wandugu ambao wako nje wanatufuatilia, wao pia watajiunga. Najua wengi wana makazi, wana vibarua, wanatufuatilia kwa Facebook, wanatufuatilia kwa Instagram, wanatufuatilia kwa WhatsApp, wanatufuatilia ku YouTube. Mtajiunga na hiyo maombi. Tutakuwa tunaweka kitunga hapa, hakitatoka.
Oh yes.
Kitunga cha sadaka ya kusindikiza maombi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haiko mkazo.
Ndio.
Inasema jinsi mbingu imesema.
Amen.
Itakuwa ni sadaka ya kusindikiza hitaji lako, kusindikiza chukizo la uharibifu ambalo linasumbua maisha yako.
Amen. Oh yes.
Utakuwa unatoa hapa. Na wiki inayofuata kutakuwa maelekezo mengine.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Tukimaliza chaîne de prière hapa, wiki mbili zinazofuata kutakuwa ingine maelekezo ambayo Mungu atatupatia hapa. Kwa hiyo usipange kukosa. Mungu anataka aondoe chukizo la uharibifu ndani ya maisha yako, ndani ya maisha ya kanisa, ndani ya maisha ya watoto wako, ndani ya maisha ya familia yako, ndani ya mwili wako, ndani ya mambo yako.
Amen. Amen. Amen.
Aondoe chukizo la uharibifu ili uishi furaha na rehema.
Amen. Amen. Amen.
Maana anasema ombeni lolote, naye atafanya nini?
Amen.
Atatenda.
Atawapa.
Mungu atubariki.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana.
Makofi, makofi.